Waziri wa Nishati na Madini George Simbachawene ametoa wito kwa Watanzania kuwa wavumilivu katika kipindi cha miezi miwili kuanzia sasa kutokana na majaribio ya kuwasha mitambo ya umeme inayotumia gesi. Waziri Simbachawene amesema hayo jijini Dar es Salaam mara baada ya kutembelea na kukagua utekelezaji wa mradi wa bomba la gesi katika kituo kikuu cha kupokea na kusambaza gesi asilia cha Kinyerezi pamoja na mitambo ya umeme ya TANESCO Kinyerezi 1 jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Swaumu Mavura.
Ziara ya Waziri wa Nishati na Madini George Simbachawene na wakandarasi kutoka bodi ya shirika la maendeleo ya petroli nchini TPDC na wengine kutoka shirika la umeme Tanzania TANESCO pamoja na waandishi wa habari, lengo likiwa ni kukagua na kujionea utekelezaji wa mradi wa bomba la gesi hususan katika kituo kikuu cha kupokea na kusambaza gesi cha Kinyerezi 1. Akiwa katika kituo hicho, Waziri Simbachawene anapewa taarifa za hali ya utekelezaji wa mradi huo katika kituo hicho.
Leo tuko hapa, tumeanza mchakato wa kuleta gesi kwa ajili ya matumizi ya kuzalisha umeme.
Wa kwanza kutoa maelezo ya mradi huo ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC, Dr. James Mataragio, ambaye amesema bomba na miundombinu yake limekamilika kwa 100% na kwamba kinachofanyika hivi sasa ni majaribio ya mitambo.
Kinachofanyika sasa hivi ni kwamba tunajaribu kuitoa gesi sasa ardhini kwenye visima, kuiweka kwenye bomba kubwa, alafu na kuipeleka kwenye mtambo wa Madimba iweze kuanza kuchakatwa. Sasa pale kutakuwa na majaribio kwa sababu ni mtambo mpya. Tutakuwa na siku kama 16 za kuweza kujaribu ule mtambo. Kwa hiyo gesi inaingia, tunaangalia, tunapima mkandamizo. Hizo siku 16 zikishakwisha, then tunaingiza hiyo gesi kwenye bomba sasa kuisafirisha kuja Dar es Salaam kupitia Somanga Fungu mpaka kufika hapa. Sasa kipindi chote hicho kuanzia pale tutakapotoka pale mpaka kufika hapa ndio tuna estimate mwishoni mwa mwezi huu wa 8 gesi itakuwa imeshafika hapa.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa TANESCO Felchesmi Mramba amesema mitambo miwili ya kupokea gesi imeshawashwa na mingine ipo katika majaribio.
Tuko kwenye hatua za mwisho kabisa za kuwasha hii mitambo. Kimsingi kinachofanyika sasa ni kutesti mitambo hii mmoja baada ya mwingine. Mpaka hivi ninavyozungumza mitambo miwili iko tayari, ndio inafanyiwa majaribio haya ya mwisho. Mingine itaanza kufanyia majaribio baada ya hapo, na tunategemea kama ambavyo tumetoa taarifa hii, kufika wiki ya kwanza ya mwezi wa 9 mtambo huu utakuwa uko tayari kuanza kuzalisha umeme wa kutosha kuingia kwenye gridi ya taifa.
Akizungumza baada ya kupokea maelezo ya mradi huo, Waziri wa Nishati na Madini George Simbachawene ameelezea kuridhishwa na utekelezaji wa mradi na kuwataka Watanzania kuwa wavumilivu katika kipindi cha majaribio ya mitambo hiyo.
Watanzania tuvumilie mwezi huu wa 8 kwa sababu tunaunganisha na hivyo kutakuwa kuna kukata kufanya hivi umeme ambako kutatupelekea kidogo baadhi ya maeneo kupata umeme kwa kupokezana, lakini pia hii ni jambo la muda mfupi ndatupeleka kwenda kwenye kupata umeme sasa wa uhakika. Niwaombe radhi wa Tanzania kwa usumbufu wowote ambao utakuwa unajitokeza katika mwezi huu wa 8, takriban siku 30 ngumu ambazo tuvumiliane, lakini dhamira yetu ni njema sana.
Aidha, Waziri Simbachawene amewataka Watanzania waliopo karibu na miundombinu ya gesi kuanzia Mtwara hadi Dar es Salaam kuwa walinzi wakuu wa miundombinu hiyo na kuitunza pasipo kuihujumu. Swaumu Mavura, TBC, Dar es Salaam.